Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Na niwakaribishe tena katika kipindi cha siku hii ya leo, na mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu pendwa cha lesoni juma hili, tukiwa katika somo linalozungumzia kitabu cha Pambano Kuu, na kiuhalisia linazungumzia pia pambano kuu ambalo linazidi kuendelea katika ulimwengu huu wa leo. Tuko somo la tatu ambalo linazungumzia nuru inayong'aa gizani, na tuko siku ya Jumatatu ambayo ina kichwa kinachosema mbwa mwitu wakali. Je, unawafahamu hao mbwa mwitu ni akina nani? Nikaribishe katika lesoni hii ya siku ya leo, na tunapoanza tufunge macho tupate kuomba. Asante Yesu kwa ajili ya wakati na nafasi hii tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Tunaalika Roho yako mwema akazidi kuwa pamoja nasi, lakini pia akawe mwalimu wetu, kwani ndilo ombi letu katika jina lako takatifu, amina.
Amen.
Naam, mbwa mwitu wakali. Labda kabla tujaanza kutafakari, tuanze kwa kusoma fungu Matendo sura ya 20 mstari wa 27 hadi 32. Ni maonyo gani mahususi ambayo Mtume Paulo aliwapa viongozi wa kanisa kutoka Efeso kuhusu ukengeufu unaokuja?
Matendo 20:27 hadi 32 anasema, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiri habari ya kusudi lolote, habari ya kusudi lote la Mungu. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake ambalo alilinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi, wawaandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Naam, tumeangalia mambo mengi na haya ni mausia ya Paulo kwa wazee wa kanisa la Efeso, akijaribu tu kuwaonya kwamba lile kundi ambalo niliwaachia baada ya huduma yangu, akiwapa maonyo. Lakini moja ya maonyo ambayo anazungumza ni kwamba mbwa mwitu wakali wataingia kwenu wasilihurumie kundi. Naam, yani hata kabla hatujatafakari kwamba hao mbwa mwitu ni akina nani, hebu tuangalie sifa ya huyu mbwa mwitu. Ndugu Machibya, hivi tukisema tunamzungumzia mbwa mwitu, unaweza kumpa sifa gani mnyama huyu?
Ndio. Mbwa mwitu kwanza ni mnyama ambaye ana katika muktadha huu kuna kundi linatajwa alafu kuna mbwa mwitu, na mara nyingi anaposema kundi, kwa sababu walikuwa ni jamii ambao wanafahamu kuhusu ufugaji, walikuwa wanamaanisha kundi la kondoo.
Naam. Naam.
Sasa kondoo walikuwa na kawaida ya kuvamiwa na mbwa mwitu ambao walikuwa wanaenda na kuliharibu kundi, kula, kuangamiza, kuua. Kwa hiyo hicho ndio maana ya mbwa mwitu.
Naam, asante ndugu Machibya. So tunaanza kupata picha kwamba alivyokuwa anazungumzia kwamba hao mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, ni kwamba huenda ni watu fulani ambao watakuja kwa ajili ya kuliharibu kundi, kwa ajili ya kuliangamiza kundi. Nadhani tulimwangalia shetani kwa namna hii kwamba ana sifa ya kuwa joka kwa kuangamiza. So anakuja kama mbwa mwitu na anatumia watu. Unajua watu wanapofikiria kwamba shetani anafanya kazi, sio kwamba lazima aje yeye, lakini tunaona kwamba anawatumia watu ambao kwa kipindi hicho naweza nikazungumzia ni kwamba ni serikali ya kipagani ambayo ilikuwa inaongoza dunia kwa wakati ule, ambayo ilikuwa ni serikali ya Kirumi, na walitumia nguvu zao kujaribu kuondoa Ukristo, kujaribu kuangamiza Wakristo. Tunasoma shuhuda nyingi, tunasoma visa vingi ambapo tunaangalia Wakristo wakichomwa katika tanuru za moto, wengine wanatupwa katika mapango ya simba. Haya yote tu ni baadhi ya mateso ambayo Wakristo wanapitia. Unajua katika siku za siku hizi za hivi karibuni, filamu nyingi zinatoka kwamba zinaonekana kwamba watu wanatupwa katika tanuru la moto na watu wanakaa wanashangilia. Watu hatujui kisa halisi cha hivi visa vilitokea wapi, lakini uhalisia ni kwamba Wakristo ambao walikuwa na uaminifu kwa Mungu ndio waliokuwa wanapitia mateso kama hayo. Labda ndugu Machibya, hebu hapa katika utangulizi huu tunapata nini?
Ndio. Asante. Ningeanza kwa kusoma pia fungu ambalo linaendana na fungu ambalo mwandishi ametupatia hili. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana 2:18, Yohana na asa kundi pia, akiasa kanisa kwa kusema kwamba watoto, ni wakati wa mwisho, kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Sasa fungu la 19 nasema walitoka kwetu, walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka kwetu ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Kwa hiyo tunapoangalia huyu mbwa mwitu, na katika Paulo pia anasema kwamba hao watu watatoka kati yenu. Kwa hiyo ni watu ambao tayari walikuwa ndani ya kanisa, lakini ndani humo humo ya kanisa akaanza kuwatesa wale ambao ni waaminifu wa Mungu.
Mm.
Sasa tumegusia katika siku ya jana kwamba kanisa liliingia katika hali ya kufanya maridhiano.
Mm.
Shetani mara baada ya kuona sasa ametumia nguvu, lakini watu wa Mungu bado ni waaminifu, kwa kufanya maridhiano, wapagani wakaingia kanisani, viongozi wakubwa wa kipagani wakaingia kanisani, wakachanganya dini pamoja na serikali.
Mm.
Ndipo hapo sasa tunaona katika hao hao sasa wakaanza kuwatesa wale ambao wakaanza kuonekana ni waaminifu katika yale maagizo ya kweli ya Mungu ambayo kanisa lilikuwa limeyashikilia tangu hapo awali. Kwa hiyo tuna mbwa mwitu anapotajwa tena, sasa utaangalia hatajwi mbwa mwitu kama ni mmoja, anasema mbwa mwitu wakali, maana yake ni wengi.
Mm. Ndio.
Maana yake watu wa Mungu wanapata shida sio kutoka kwa mtu mmoja, bali kutoka katika kundi la watu wengi ambao wameingia kanisani kwa kujipenyeza, ambao hawakuwa wameongoka vizuri.
Mm. Naam, asante ndugu Machibya. Pia kuna sehemu imezungumzia kwamba tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute wanafunzi wawaandame wao. So tunakuja kugundua kwamba sio mbwa mwitu tu wanaotoka nje, lakini katika kondoo hawa wa Mungu kuna watu wanaibuka kati yao na mafundisho ya kwao, lakini lengo lao ni kwamba wawavute watu kuwafuata wao, na hii inakuwa chanzo mojawapo ya chanzo kwamba uzushi unaanza kuingia kanisani, mafundisho ya uongo yanaanza kuingia kanisani. Tunakuja kugundua kwamba hawa pagani waliobatizwa bila kufundishwa maandiko matakatifu wanaanza kuinuka kama watu wakubwa ndani ya kanisa na kuanza kuleta mafundisho ambayo wanajaribu kugawanya kundi, naweza nikasema wanagawanya kundi la Mungu. Anasema mazoea ya kipagani yangetawala katika karne ya 4 na ya 5, maridhiano yaliingia kwa hila ndani ya kanisa la Kristo na kusonga mbele kwa utume kukionyesha kuwa sababu ya uhalalishaji wake, lakini matokeo mabaya yalikuwa ni kuacha kweli ya neno la Mungu. Sasa kabla sijamkaribisha ndugu Mkama, natamani tusome kitabu cha Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 7 mstari wa 12. Ni Wathesalonike, ile waraka wa pili wa Wathesalonike.
Waraka wa pili wa Thesalonike sura ya 7 sura ya 2 mstari wa 7 hadi 12 anasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi, ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Na asante ndugu Machibya. Sasa ndugu Mkama, tuanze. Biblia inaanza kwa kuelezea kwamba siri ya kuasi inatenda kazi tangia enzi za Paulo, ambaye inaweza nikatafakari kwa kipindi cha Paulo huenda ni miaka haijafika hata karne ya kwanza au miaka 100 baada ya Kristo, lakini tayari uasi ushaanza kuonekana ndani ya kanisa. Je, ni mambo gani ambayo tunakuja kugundua katika yalianza kipindi hicho, lakini hata leo huenda Wakristo wengi wameshikilia wakidhani kwamba wanamtii Mungu, lakini kumbe hata hawamtii Mungu. Karibu ndugu Mkama.
Asante. Kwanza hapa bana kuna kitu ambacho cha ajabu sana, si ndio?
Naam.
Yaani Mungu anasema kwamba yani hataiepusha roho ya uasi ila itakuja.
Mm.
Ila sasa anatuandaa kwamba itakapokuja itakuja katika namna gani. Kwa mfano, kuna hapa amesema kwamba hata katika siku za Paulo kulikuwa na kuondoka taratibu kutoka kwa ukweli wa neno la Mungu kuhusiana na utii kwa sheria ya Mungu. Kumbe hii roho ya uasi inaasi juu ya nini? Yaani target kubwa ni sheria na amri ya Mungu, si ndio? Kwa mfano, tunapokuja kwenye Kutoka 20 fungu la 4 inasema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wakatiza na maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa tunakuja kuona kwamba yaani Mungu anadai ibada yake, lakini sasa hilo ya uasi inaondoa taratibu kutoka kwenye amri. Tulipoangalia kwenye somo hili la jana, anasema kwamba shetani ili afanye kazi analificha neno la Mungu, na kwa sababu watu wa Mungu hatusomi neno, hii roho yani wakati ndio inakuja kutuathiri, hatuna kinga yoyote.
Mm.
Kwa kwenye ile nini kanisa hilo, yani Sanamu ziliingizwa katika ibada ya Kikristo na kwa milenia sanamu zilikuwa mstari wa mbele katika dini zote za kipagani ili kufanya Ukristo kubalike zaidi kwa wapagani wanaokuja katika kanisa la Kikristo. Sasa hapa hivi ni tunaona kumbe viongozi wa kanisa wa awali hawakutafuta kumpendeza Mungu, bali walijaribu kucompromise ili kuwapendeza wapagani, kitu ambacho kikapelekea kwamba Mungu hakupewa ibada inayomstahili. Kwa hiyo roho ya uasi ndio iliingiza ibada za sanamu katika kanisa mpaka leo. Kuna baadhi ya makanisa ambayo kunakuwa na sanamu, afu mtu anaenda pale kupiga magoti, afu eti anaomba mbele ya sanamu kabisa. Yaani mtu hata hajiulizi kwamba hivi kweli sanamu ambayo mwanadamu ameichonga nawezaje kuiomba afu na ikanipa msaada? Ni kwa sababu shetani ameificha neno, na kwa sababu hatulisomi tutazidi kupotea.
Naam, barikiwa sana ndugu Mkama. Unajua nimejaribu kutafakari hilo na nikakumbuka moja wapo ya sanamu ambao makanisa ya Kikristo yanajaribu kuwa nayo ni kuna sanamu ambayo wanaisema ni ya Bikira Maria na akimbeba mtoto Yesu. Lakini ukija kufuatilia katika historia, ile sanamu haikuwa na maana hiyo. Katika miungu ya kipagani kulikuwa na miungu ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Ishtar na Tamuz, ambaye Ishtar alikuwa ni mama ambaye ndiye alikuwa amembeba mwanaye, na tunakuja kugundua kwamba tunapomwona amembeba mtoto wake, ile ni sanamu inayomwakilisha kwamba huyu mama ambaye anajulikana kwa jina la Ishtar na mtoto ambaye amebebwa anajulikana kwa jina la Tamuz. Ni moja wapo tu ya mafundisho, yapo mafundisho mengi. Tunakuja kugundua kwamba leo hii ukiingia katika makanisa fulani utakuja kugundua kwamba wanaweka picha za watakatifu, alafu nyuma juu yao wameiweka alama ya duara hivi. Ukija kutafakari na kufuatilia katika historia, ile alama haikuwa na maana ya kwamba ni mtakatifu. Hiyo ilikuwa inajaribu kuonyesha mlipuko wa jua, kwa maana ya ibada ya Mungu jua. Ni vitu fulani ambavyo dini ya Kikristo tumeichukua, lakini kwa nini tunapotea? Kwa nini tunaangamia? Biblia yangu inaniambia ni kwa kuwa tumeacha kuyatii maandiko ya Mungu. Dada ndugu Machibya, hebu tupe mfano mwingine hapo.
Mifano mingine, kuna mifano mingi sana ya mafundisho ya kipotovu ambayo yalitoka kwenye upagani yakaingia kwenye Ukristo.
Naam.
Mfano mwingine ni hizi sikukuu ambazo zinaadhimishwa sana leo kama sikukuu ya Christmas, sikukuu ya Pasaka, ni sikukuu zote ambazo pia zilitoka kwenye upagani. Lakini ubatizo tangu kipindi cha Yesu anabatizwa mwenyewe alibatizwa kwa maji mengi, lakini wapagani walivyoingia ubatizo ukaanza kuwa wa kunyunyizia tu. Lakini pia hata swala la ibada ya wafu, kanisa likawa likifundisha watu kwamba mtu ndugu yako amekufa, unaweza ukaleta sadaka tukamwombea akasamehewa dhambi zake, kitu ambacho Biblia haifundishi. Lakini kitu kingine ni swala la msamaha. Msamaha ukawa unapatikana kwa kulipia au kwa mtu kujishughulisha kufanya kazi fulani ya kikanisa, ndipo ambapo anapata msamaha. Kwa hiyo haya ni miongoni tu mwa mafundisho ambayo yaliingia.
Naam, asante ndugu Machibya. Yaani tungeweza kusema tuanze kuyazungumza yote, sidhani kama tungeyamaliza. Lakini mpenzi mtazamaji, kuna mambo mengi ambayo huenda umefundishwa na mchungaji wako, huenda dini yako imeshikilia. Na kwa kutafakari kwako unadhani kwamba labda hawa watu wanazungumza hivi, lakini hili swala huenda mimi halimaanishi hivi. Unajua, unapoenda kuwahubiri watu mara nyingi wanadhani kwamba unapomwambia kwamba ibada ya sanamu ilikuwa inamhusu mtu fulani, anasema hapana, mimi kwangu haihusu hicho, mimi namwakilisha Mungu. Lakini swala ni hili, hauabudiwi wewe na Mungu hataki umpe ibada ambayo unataka wewe. Aliweka taratibu zake za ibada na jinsi ya kuabudiwa. Amejaribu kuizungumzia hapa katika lesoni akisema ili kufanya Ukristo ukubalike zaidi, wapagani wanaokuja katika kanisa la Kikristo, miungu ya kipagani ilibadilishwa na kuitwa majina ya wale walioitwa watakatifu. So tunakuja kuangalia kwamba hii miungu ya kipagani ilipewa majina ya watakatifu, kwamba mtakatifu fulani, mtakatifu fulani, lakini uhalisia tu haya majina hayakuwa na hizi sanamu hazikuwa na uhusiano wowote na Ukristo. Hebu kuna tafakari moja ambayo nilishawahi muuliza mtu kwamba ni kweli tunafunga siku 40 ambayo tunaita Kwaresma, alafu ndio tunapokuja katika sikukuu ya Pasaka. Hivi Yesu alifunga baada ya kufunga jangwani miaka 40, I mean siku 40, ndipo alienda hapo hapo akasulubiwa? Sio kweli. Ni baadhi tu ya mafundisho ambayo tumekuja kufundishwa na kuyashikilia, lakini uhalisia maandiko matakatifu hayazungumzi hivyo. Ndugu mtazamaji, nikutie moyo, tuzidi kujifunza maandiko matakatifu. Yapo mambo mengi ambayo tutazidi kujifunza. Naam, hii ilikuwa siku ya Jumanne, siku ya Jumatatu, na tunajaribu kuona kwamba somo hili limeanza kuingia katika uzuri wake na tunajifunza mambo mengi. Bwana akubariki unapozidi kutufuatilia, na tutakutana siku ya kesho ambayo pia tunatamani kuwa pamoja nawe siku ya Jumanne. Kichwa cha somo kinasema kwamba kulindwa na neno. Kulindwa na neno. Kulitokea nini ili kuweza kulindwa na neno? Bwana akubariki utakapopanga na utakapokuwa pamoja nasi katika siku ya Jumanne.
Tunapohitimisha siku hii ya leo, nimkaribishe ndugu Machibya kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Uhimidiwe Mungu wetu, jina lako na litukuzwe. Asante kwa neno lako ambalo umeendelea kulifunua kwetu. Tunaomba hata kwa ajili ya msikilizaji ambao ameendelea kujifunza nasi, sote kwa pamoja ukatusaidie tukazidi kulielewa neno lako, tukazidi kuwa na shauku ya kujifunza zaidi na kufahamu wewe. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.